Eti apeleke moto tena apate watoto, asipofanya hivyo itakuwa changamoto. Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we, Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we.
Vipi, unaumia?
Eh?
Unaumia?
Wala hata siumii. Uendelea. Toba. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Nyonyo,
Unaitwa Asha Nyonyo. Mamako.
mtoto wa Kitanga.
Toba, unatokea Tanga? Do. Yaani hapa siwezi kuleta bwaswano butaga butamoma, umenishika kwenye 18.
Ete.
Silukiluki wala sirushi, nimetulia. Nikaga najiuliza mbona Mbosso alikuwa anatafutwa na hataki kupatikana. Kumbe ukipotelea Tanga hauhitaji hata alabi. Mi mwenyewe sitaki wanitafute, acha nipotee mazima kwa kinachoendelea hiki. Toba. Toba. Nimekusahau jina tena. Unaitwa Nyonyo Asha?
Aisha Nyonyo.
Toba, angalia jicho kama unataka kukata leo na hapo tuko nje. Ndani je, umelagwa? Lo.
Mbona shtuka, unaumia?
Unadhania wewe unadhania huko tunayapataga ya hivi, nimekuja kuyapatia huku. Toba. Toba. Umesema tena unaitwa nani? Tanga? Eh?
Naitwa Aisha Nyonyo,
Ah, ndo unatokea Tanga.
mtoto wa Kidigo.
Ndo Mdigo. Toba. Sawa, endelea sawa. Family life. Eti oh, stimu zipo kwa wana nani, eti wale wana madawa ya kulevya. Hujakutana na Watanga wewe. Nasikia stimu hapa.
Unaweza ulijui, si ndio? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita. No mtoto, no kusema tena mate, no kusema nini, toka nje usinichanganye.
Mume wangu,
Ah, toka, usinichanganye. Toka. Wewe.
mume wangu.
Wewe bwana.
Faki mume wangu.
Wewe bwana, wewe. Usitake usijue rangi zangu halisi kutoka kwangu. Usitake nikuoneshe makucha yangu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, hautemi mate, hautemi chochote. Bwana we. Ili tuende sawa, nataka mtoto humu ndani. Uko
Faki mume wangu. Kuhusu mtoto, hayo nimejaliwa Mwenyezi Mungu peke yake, na wala sio mimi wala wewe. Hii ndio yetu, ndio kwanza mbichi mume wangu.
Mbichi. Babako mwenyewe ameshasema huo ni uvivu wa kutafuta mtoto, sawa? Nimeshapeleka moto sana, nishahangaika sana, nishakula miogo, kila kitu nimefanya kila kitu, hakuna ambacho umeshika. Haya, tembea kwenu.
Nisikilize mume wangu. Naomba tuongee mume wangu.
Usinishike.
Naomba tuongee mume wangu. Naomba tuongee. Faki, fanye hivyo.
Wewe,
Usifanye hivyo mume wangu.
nitakupiga kofi.
Naomba tuongee. Faki, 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 baba Faki usifanye hivyo.
Wewe.
Faki, Faki, please, Faki. Faki usifanye hivyo, Faki. Faki. Faki.
Toka. Toka, toka.
Faki, please, Faki, Faki.
Bwana, bwana, bwana.
Faki, Faki, naomba usifanye hivyo mume wangu.
Usinitafute maneno bwana.
Hapana mume wangu, please, mimi bado nakupenda mume wangu, usifanye hivyo.
Siku bana, sikiliza.
Usifanye hivyo mume wangu.
Sikupendi, toka uko wenu wote unalaana. Yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano wastafa wananiambia bado ndoa changa. Hii ndoa changa.
Mume wangu.
Wenzangu wakioa saba tu za mwanzo zimejibu. Saba za mwanzo zinajibu, mimi na nini? Sasa nakwambia hivi, ili tuende sawa mimi na wewe. Sawa? Nataka mtoto ndani. Msimenielewa?
Sawa.
Nataka mtoto kwa hiyo familia yenu na laana, tembea kwanza kwenu.
Hapana mume wangu, please usifanye hivyo Faki.
Usishike. Unafanya nini?
Mume wangu una Faki, Faki please mume wangu.
Ngoja ni
Faki, Faki.
baba, kumbe toka baba.
Faki mume wangu. Faki, Faki.
Beba. Beba. Chapu. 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 Chapu, chapu. Toka. Usinitafuta maneno bwana. Usinitafuta maneno na mzee Mbegu. Kimbombo kwa pilau wewe. Makonde mmoja. Humu ndani ukija mpaka uje na mtoto ndo tutaelewana yani. Tutaelewana yani. Familia yenu ina laana yote hiyo. Kuanzia baba yako na mama yako. Shenzi type.
Yaani leo mzee Mbegu nimekupikia uji mtamu.
Kweli. Sasa mimi nitaaminije kwa maneno bila vitendo? Sijawahi kukupinga toka umeniteka. Kwako kila kitu ni family life. Unaionaje hiyo?
Haya, nataka kwanza unywe uji. Jamani, mbona nakaza shingo?
Unataka kuninyonga? Unaniwekea kitanzi kabisa. Unataka kuninywesha uji au kuninyonga?
Aku, mi nataka nikunyweshe uji.
Ala, basi sawa, family life.
Haya, kae. Ila sasa ile tabia yako ya kuacha uji leo sitaki.
Sasa mimi nakusikiliza wewe, yaani mimi kila kitu kwako ni family life. Unaionaje hiyo? Toba.
Kunywa taratibu basi.
Unajua mkoa niliotoka huko mikoa mingine niliyozunguka. Nimekaa mkoa wa Mara, mpenzi anakuja geto na panga. Nikatoka nimekaa Tabora, mpenzi anakuja ameshaibia watu. Ila haya ya kulisha na haya sijawahi kuyaona.
Ya kunywa basi.
Toba, toba.
Alafu sasa leo na zawadi nzuri kwa ajili yako.
Hivi wewe ni wangapi kwenu?
Hayo tutaongelea chumbani.
Ala, sio ya hapa nje. Toba. Sasa mimi subiri, mimi nimeshiba baby.
Jamani, umalize tu kidogo
Mimi sitaki, nimeshiba baby. Wewe masaa yote hayo unanilisha. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 4 asubuhi nishakula mara 7 kweli.
basi.
Nimeshiba.
Basi kama umeshiba, kuna kitu chengine kizuri nataka nikakupe ndani.
Cha ndani. Si twende. Kuna vya kuchelewa.
Jamani, sasa mbona una haraka?
Vya ndani sio vya kuchelewa. Unaionaje hiyo?
Aya,
Haya, twende, twende, twende ndani. Vya ndani sio vya kuchelewa, twende.
Mwanangu, shika maji kunywa utulize nani. Naomba uniambie umekutwa na nini? Eh? Zawadi mwanangu. Niambie basi, naona unalia tu, uniambie chochote. Sasa mimi nitajuaje mamako? Au na mimi nianze kulia tulie wote? Sasa
Mimi sijui nifanye nini kwa yule mwanaume mamangu. Yaani sijui nini nimfanyie Faiki mama. Kila ninachofanya kwa Faiki kwake kibaya mamangu. Nini nifanye mama? Mimi bado nampenda mume wangu mama.
Zawadi mwanangu, hizo ndo changamoto za ndoa. Ndoa inatakiwa uvumilivu mwanangu. Umesikia? Eh?
Lakini mama, Faiki hapo zamani hakuwaga hivyo kabisa mamangu. Ndio. Lakini sijui nini kimemkuta mume wangu. Hajawahi kunipiga hata siku moja mama. Akanyanyua mkono mama, anipiga. Yaani kisa tu mtoto mama.
Alafu na hiyo tabia ya kudai mtoto imeanza lini huyo mmeo?
Ameanza muda mrefu sana mama. Lakini leo ndo amenipiga mama.
Zawadi mwanangu, tulia. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba utulie. Kama moja ukiongeza sifuri na kwa 10, unisikilize. Umesikia eh? Kama niliweza kudhalilisha utu wangu, sitoshindwa kuyaharibu maisha yake. Nitakuwa tayari kupambana nayo kwa hayo yote anokufanyia.
Kweli mama. Ndio. Mama, kumbuka mimi bado nampenda sana mume wangu. Pia nahitaji niendelee kuishi naye mama.
Na tena bora amefika muda mwafaka. Mimi mwenyewe hapa nilipo na mazito. Babako leo siku ya tatu hapa hajarudi. Sio wa kupiga simu wala sio wa kutuma salamu angalau hata kwa mtu. Sijui hata alipo. Sijui nianzie wapi. Sielewi, sijui hospitali, sijui polisi, sijui.
Siku tatu.
Bora umefika tusaidiane kwenda kumtafuta.
Sawa, inabidi tumpigie kaka ili aje tuungane naye kwenye hili jambo.
Ah, basi sawa, fanya hivyo.